إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم تقبل صلاتنا وقيامنا وركوعنا وتوبتنا وصيامنا يا إله الأولين والآخرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika Suratul Jumua baada ya kupiga mifano akatoa mnada wake kuwanabia watu aina fulani. Asema Mola mtukufu katika aya yake takatifu, Qul ya ayyuhalladhina hadu, sema ewe Muhammad kuwaambia wale ambao wao wameamini kuwa ni Wayahudi, in zaamtum, mukidai, annakum, ya kuwa nyinyi, awliyau lillah, ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu, min duni nnas, kando na watu wengine, fatamannau lmaut, basi muyatamani mauti, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni kweli ni mawalii wake Mwenyezi Mungu. Aya hii ambayo twaianza kwa leo imetupa maudhui inayosema Uyahudi na madai yao. Uyahudi na madai yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kumwambia Mtume Muhammad, qul, sema ewe Muhammad. Na utakuta sehemu nyingi amwambia Mwenyezi Mungu mtume wake qul, qul huwa Allahu ahad, sema yeye ni Mungu mmoja. Qul ya ayyuhal kafirun, sema enyi makafiri. Qul uhiya ilayya, sema nimeletewa wahi mimi. Na nyingi na nyingi na nyingi katika aya zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimekuja Mwenyezi Mungu akimwamrisha mtume wake kusema lile ambalo ameamrisha, lile ambalo amemletea, lile ambalo Qul, sema Muhammad, ya ayyuhalladhina, enyi wale ambao hadu, mumekuwa Mayahudi. Hadu, Uyahudi ni uongofu, ina maana ya uongofu, ikaja mpaka ikafikia ni dini. Ndipo pale unakuta ndani ya Qur'ani takatifu wanasema wana wa Yaquba alayhi salam, inna hudna ilaika, hakika sisi tumeongoka kwenye dini yako Mwenyezi. Sasa ambiwa awaambie hawa mabwana ambao ni Mayahudi, ikiwa nyinyi zaamtum, mumedai au munaendelea kudai, annakum, ya kuwa nyinyi auliyau lillah, ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu, min duni nnas, kando na watu wengine, fatamannau lmauta, jiombeeni mauti, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Hatuwezi kufika hapo leo. Leo tutakwenda tuangalie mpaka hapa, annakum awliyau lillah, au ikiwa tutakomea hapa hapa ila kul ya ayyuhalladhina hadu. Neno hili alyahud, alyahud imekuja ikafika wakati ikawa inaitwa kuwa ni dini ya Kiyahudi, japokuwa sisi wengi tunazingatia kwamba Uyahudi ni kabila, bali Uyahudi si kabila. Na mara nyingi huja tukatukana, nenda Myahudi wewe, lakini Uyahudi asili yake ni dini. Wafuasi wa Nabii Allahi Musa alayhi salam maarufu zaidi kwa hilo. Uyahudi, alyahudiyatu, wanasema wanavyoni, tastamiddu kulla mafhumiha, wanategemeza kila jambo katika ufahamu wake, min at-Taurat, kutokana na Taurat. Na ndio kaona twasema Mayahudi kitabu chao ni Taurat, Wanasara kitabu chao ni Injili. Sasa wanategemeza kila kitu chao na mafuhumi yao katika Taurat, walati, na kile ambacho tatadhamanu alkutub alkhamsa. Taurat ndani yake ina vitabu vitano, ina vitabu vitano. Katika kitabu hiki cha Taurat ambacho ndani yake tunaambiwa kuna vitabu vitano, vya kwanza ambazo zinazingatiwa zimetokana min alkitabi almuqaddas, kutokana na kitabu kitukufu ambacho ni Taurati yenyewe. Kitabu cha kwanza ambacho kipo katika mgao huo wa Taurati ni Sifru Takwin, inaitwa Sifru Takwin wa Sifru Lkhuruj. Kitabu cha pili ni Sifru Lkhuruj. Sifru Allawi, Sifru Allawi ndio utasikia Walawi wanataja pia wanaosoma Bible wakati kujadiliana.
Sifru Lawi, kisha kuna Sifru Al-Adad ambayo ni ya nne hiyo, na mwisho ni Sifru Tathniya. Hivi ni vitabu kulingana na mpangilio ya Taurati, mkusanyiko wa vitabu vitano kuwa Taurati ni vitabu hivyo ambavyo tumevitaja. Wa hadha alkitab, na kitabu hiki ambacho wanakizingatia wao watu ambao ni Wayahudi, yu'minu bihi almasihiyun, pia Wakristo au Manasara, wacha tuseme Wakristo wanaamini kuhusu kitabu hiki, ndani yake kupatikana vitabu hivi, wanakiamini na kukiita Al-Ahdul Qadim, Agano la Kale, wanakiita hivyo. Wayahudi katika imani yao wanaamini Mungu mmoja. Hivi ndivyo wanavyoamini, wanaamini Mungu mmoja. Hiyo ni moja. Pili, wanaamini vile vile kuwa Mwenyezi Mungu huwa khaliqul kaun, yeye ni muumba wa ulimwengu. Vile vile wanaamini annahu khaliqul bashariyya, kuwa yeye ndiye muumba wa viumbe. Wa fi aqidatihim, na katika itikadi yao hii ya kuwa Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa viumbe, katika viumbe walioumbwa bora kwao ni wao, ndipo mpaka wakajiita nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, wakajiita kuwa sisi ni wana wa Mungu na ni vipenzi vyake. Hiyo ndio katika itikadi yao. Vile vile katika itikadi yao ya mwisho ni kwamba Mwenyezi Mungu wa milele, hana mwisho. Hizi ni katika itikadi zao ndani ya Taurati. Na wao Mwenyezi Mungu humwita Yahu, na ndio utawasikia hawa wanasara wetu humwita Yawe. Utasikia katika nyimbo zao, sikiliza sana, utasikia Yawe, Yawe. Kwa hivyo Wayahudi wenyewe wanamwita Yahu, na wamegawika katika hiyo imani yao, katika dini yao wanaamini kama tulivyotaja imani zilizotangulia, itikadi nne hizo, kumwamini Mola mmoja na kuabudu. Lakini katika hiyo imani yao kuna itikadi ya kundi la kuamini sikukuu ya Jumamosi, na kundi hili ni lile lenye itikadi kali ya Kiyahudi mpaka inafikia kiwango katika kuitukuza sikukuu yao ya wiki. Kama tunavyojua, kuna sikukuu ya wiki ya Wayahudi, kuna sikukuu ya wiki ya Wanasara na kuna sikukuu ya wiki ya Waislamu, kama anavyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayahudi walijitahidi kuitafuta hii siku na hawakuipata, wakaishika Jumamosi. Na Wanasara wakajitahidi kuitafuta hii siku, wakaja wakaishika siku ya Jumapili. Waislamu wakajitahidi kuitafuta hii siku, wakaipata, ni siku ya Ijumaa. Ndipo ukaona katika maneno ya Mtume akasema ya kuwa Jumamosi Ni yao, yani Ijumaa ni yetu. Tumesema Ijumaa ni yetu, waghadan, na kesho Jumamosi ya Wanasara, ya Wayahudi, wa baada ghadin, na baada ya kesho ambayo ni Jumapili, linasara, ya Wanasara. Mtume kisha akasema sisi tukaongokewa tukaipata Ijumaa, wao hawakupata, wakaipata Jumamosi na Jumapili, nayo ndiyo siku bora zaidi katika wiki. Na katika kuitukuza siku yao ya Jumamosi, wale ambao wana itikadi kali zaidi wana itikadi ya kwamba Jumamosi katika utukufu wao hawafai hata kuendesha magari, ni kukaa tu kwa ajili ya ibada, hawafai hata kufanya biashara, ambapo twajua yako matokeo yao Mwenyezi Mungu katika sheria alizowekea. Pindi walipokatazwa kwenda kuvua siku ya Jumamosi kama inavyoeleza ndani ya Qur'an, wakakatazwa kama anavyotaja kuwa i'tadau minkum fi sabt faqulna lahum kunu qiradatan khasiin, wale ambao walivuka mipaka miongoni mwenu siku ya Jumamosi waliokatazwa, wakamwekea Mwenyezi Mungu mtego. Mwenyezi Mungu akakataza Jumamosi wao kwenda kuvua, wao wakasema basi hatuendi kuvua Jumamosi, lakini usiku wa Ijumaa kupambazukia Jumamosi tutaweka nyavu. Jumamosi mchana hatuendi, Jumapili tutakwenda kutoa nyavu, itakuwa double. Mtego watafanywa Mwenyezi Mungu. Wakafanya hivyo. Walipofanya hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye akaleta kichapo chake na adabu yake kuwatia wao. Fakulna lahum kunu qiradatan khasiin, tukawaambia kuweni manyani na nyinyi. Wakageuzwa. Mahala pengine Mwenyezi Mungu asema tukawafanya minhumul qiradata wal khanazira, tukawageuza miongoni mwao ni manyani na nguruwe. Kugeuzwa huku sio yale madai mengine ya kijingajinga ya kuvuruga watu akili. Huja tukafundishwa baadhi ya mafunzo ndani ya shule zetu, ati kwamba mwanadamu asili yake nsokwe, juu kisha akawa hivi akawa hivi akawa hivi, kisha ndio akawa mwanadamu. Hivi utakubali uambiwe asili yako nsokwe? Au mtu akamwambia mwana sokwe, angalie vita vitakavyoruka baina yake na wewe. Hakuna kwamba mwanadamu asili yake msokwe, japo kwa mtakwenda kusema homo erecta, homo habilis, sijui homo nini, hizo ni vitu tu vinazungumzwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimuumba mwanadamu kamuumba mwanadamu, akimuumba sokwe kamuumba sokwe. Hakuna ati sokwe kabadilika mara kainuka kidogo kidogo mara kawa ndio yatembea kisasa. Sokwe kaumbwa sokwe, mwanadamu kaumbwa mwanadamu. Na wale walogeuzwa na Mwenyezi Mungu kufanywa nyani, walifanywa nyani kweli, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baadaye, kama kauli ya Ibn Abbas inayosema, asema hakuna waliogeuzwa wakabakia baadaye, mwisho wake walikufa wote. Kwa hivyo hawawezi watu kutuambia katika wale waliogeuzwa Basi wengine ndio hao walikuja kuzaa kina Homo erectus kina nani, ndio mkawa nyinyi wanadamu. Mpaka mtuambie, kabla ya kugeuzwa hawa sokwe walikuweko ama hawakuweko? Ikiwa walikuweko, basi sokwe wale wale sokwe, na hawa walifanywa manyani walivyofanywa. Kisha kauli ya Ibn Abbas nzuri inayosema ya tafsiri ni kwamba waliangamia wote waliologeuzwa, fakulna lahum kunu qiradatan khasiin, wakawa hivyo wao. Kama tunavyojua, katika mtu ambaye wanasema ni asli ya Uyahudi, wao wanasema ni Ibrahim alayhi salam, ambapo pengine wakiwa wakusudia kwamba kizazi hiki cha Yahudi mbele kimeendelea kutokana na Ibrahim, lakini Ibrahimu mwenyewe hakuwa Myahudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima. Kwa hivyo dini ya Uyahudi ni mbali mbali na Ibrahimu alayhi salam, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin, wala hakuwa ni katika washirikina. Na ikiwa tutaangalia Waisraeli, basi tutakuta asli ya hiki kizazi kinakuja kwa Yaqub alayhi salam, kama Qur'ani inavyoeleza, kullu ta'am kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israilu ala nafsi. Kwa hivyo Israil hapa anayekusudiwa ni Yaqub ambaye ndiye baba wa kizazi hiki cha Uyahudi, asipelekewe Ibrahimu alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekanusha diyanatul Yahud kutegemezwa kwa Ibrahim alayhi salam. Katika watu ambao pia ni mtu muhimu kwa wao Wayahudi, wanaamini kuwa Nabiyullahi Daud au Al-Malik Daud alayhi salam ndiye muhimu kwao wao, wa ibnuhu Suleiman, na mwanawe Suleiman, alladhi bana alhaikal alawwal, ambaye alijenga haikali ya kwanza iliyodumu katika utawala wa Suleiman, ikawa inaendelea na kufanyiwa ibada mpaka alipokuja Bukhtanasar akaja akaivunja haikali. Na Bukhtanasar, ikiwa mtakumbuka katika vipindi vyetu vya alfajiri cha Farajul Fajr, faraja ya alfajiri, tulimzungumza wakati tulipozungumza muluku dunia al-arba'a, wafalme walomiliki ulimwengu wanne, mmoja wao akiwa ni nani? Bukhtanasar. Kama tulivyosema kule, wanne, wawili Waislamu, wawili makafiri. Kwa hivyo ilipokuja zama za Bukhtanasar, na hapo tayari Nabii Allah Suleiman ashaondoka, utawala ukawa ni huyu mfalme aliyetawala ulimwengu kafiri, akaja akaivunja haikalu Suleiman. Vile vile na wao zaidi wanamtambua Nabiyullahi Musa alayhi salam, na tangazo lao kubwa na alama yao kubwa, ili tuendelee na hii aya, ni kuitakidi Najmu Daud. Najmu Daud ni ile nyota Ambayo mwaiona wanaitumia Mayahudi, hata katika bendera yao unaiona ile nyota ilivyo, wenyewe wanaita Najmu Daud. Hii ni shiari yao kubwa na tangazo lao kubwa. Sasa wao kama tulivyosema katika zile akida zao kwamba wao wanaamini Mwenyezi Mungu ni Khaliqul Basharia. Sasa wao wakawa wanajiamini na kujisifu kuwa wao ni mawalii na vipenzi wa Mwenyezi Mungu, na ndio hii aya tulionayo leo, qul ya ayyuhalladhina hadu in zaamtum, mukidai nyinyi, annakum, ya kuwa nyinyi, auliyau lillahi, ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu. Na vipenzi wa Mwenyezi Mungu kina nani? Ni wale wanaomjua Mungu, wale wanaomtii Mwenyezi Mungu, wale wanaomsikiliza Mwenyezi Mungu, ndio auliyaullah, vipenzi wa Mwenyezi Mungu. Na vipenzi wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yuko chonjo tayari saa yoyote, mahali popote, kokote kulipo, kivyovyote kuwalinda. Sasa ndipo asema Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anadi akisema, man adali waliya, yoyote mwenye kumfanyia uadui kipenzi changu, walii wangu, faqad adhantuhu bilharbi, mimi nishamtangazia vita. Sasa kwa madai yao haya wanaodai ya kuwa wao ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu, wakasema nahnu abnaullahi wa ahibbau, sisi ni wana wa Mungu na ni vipenzi wake. Waliposema maneno haya, Mwenyezi Mungu hapa hapa asema fatamannaul mauta, basi mutamani mauti, kwa sababu huko kutamani mauti ndiko kufikia kwa huyo kipenzi chako ambaye ni Mola wako. Na haya utayaona mitume wote, kila aliyejiwa kuelezwa habari ya kifo kwenda kwa Mola wake, hakuna hata mmoja aliyesita sita, kila mmoja alifurahi. Tusende mbali, twende kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati ilipokuwa ni sakaratul mauti yake, maneno aliyokuwa akiyasema ni yapi? Takuta ni maneno haya ya kuonyesha hamu ya kukutana na Mola wake. Allahumma rafiq al-a'la, ewe Mola rafiki wa juu, nataka kukutana nao. Sio kwamba nipe muhula angalau dakika moja, siku moja, itakuwaje? La. Kisha uangalie mahali pengine, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ahabba liqaa Allah, yoyote mwenye kupenda kukutana na Mola, ahabba Allahu liqaahu, Mwenyezi Mungu hupenda kukutana naye. Sasa nyinyi Wayahudi, ikiwa mwadai nyinyi ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu, fatamannaul mauta, tamanini mauti ili mukakutane na rafiki yenu, mukapate mazuri aliyoandalia rafiki yenu. Mahala pengine ndani ya Suratul Baqara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul in kanat lakumud darul akhirah, sema wewe Muhammad, in kanat lakumud darul akhirah, ikiwa nyumba ya akhira ni yenu nyinyi munadai, fatamannaul mauta, tamanini mauti. In kanat lakum ad-darul akhirah inda Allahi, Mbele ya Mwenyezi Mungu khalisa, kwa ikhlas, nyinyi munamtakasia Mola kisawa sawa, na muna hakika Mwenyezi Mungu amewaandalia nyumba ya pepo kesho yaumul qiyama akhira. Basi fatamannau lmauta in kuntum sadiqin, tamanini mauti ikiwa ni wa kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema walan yatamannauhu abada. Hapa katika Suratul Jumaa akasema wala yatamannaunahu. Angalia pale Mwenyezi Mungu ameeka abada, milele. Ni kwamba asli yao yakhafuna almaut, ndio kaambiwa walan yatamannauhu, na wala hawatayatamani. Na kama tunavyojua lan ni harfu nafi wa nasbi wa istikbali, ni harfu ya kukanusha na kunasibisha na kuonyesha matokeo ya baadaye, yani kuna mabadiliko baadaye. Lakini iangalie hiyo lan iliyotumika hapa, imetumika duniani, na duniani ndiko kufiwapo. Sasa Mwenyezi Mungu ikiwa amekanusha hapa duniani, kuna kutamaniwa tena akhera. Akhera hakuna kifo, kwa sababu wema na waovu hakuna kifo. Angalia waovu Mwenyezi Mungu alivyowazungumzia akisema, thumma la yamutu fiha wala yahya. Akiadhibiwa muovu ndani ya moto hafi wala haponi. Kufa hufi, kupona huponi. Ni maisha gani? Ni maisha mazito. Sasa ndio wajue ya kuwa hilo hawawezi kulitamani. Wanavyuoni wasema katika aya hii ndani ya Surat Al-Jumaa kwamba neno hili la Mwenyezi Mungu, qul ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillah, katika Fathul Bayani fi Maqasidi al-Qur'ani juzuu ya 7 ukurasa wa 78 asema almuradu bihim, walokusudiwa hapa alyahudu, ni Wayahudi, alladhina tahawadu, ambao walichukua dini ya kuwa na uyahudi wao, watadayanu, na wakaabudi bilyahudia, kwa dini ya Kiyahudi, wahia millatu Musa, nayo ni milla ya Musa alayhi salam. Wadhalika, na hilo, anna alyahuda idda'u alfadila, walipokuwa katika hali hii wakaja wakadai fadhila, yani ubora, ala nas, kuwa wao ni zaidi ya watu, na ndipo pale wanaposema ghairuna. Ukisikia Wayahudi wasema ghairuna, wakusudia viumbe vingine wote, uwe Mwarabu uwe nani uwe nani, kwa wao wanayaita ghairuna, wasokuwa sisi. Sasa walipojipa fadhila na kujipenda na kuonyesha kwamba wao wabora, waqalu innahum awliyau lillah, wakasema kuwa wao ni mawalii wa Mwenyezi Mungu, min dunihim, kando na wao hakuna wengine wenye fadhila kama wao. Kama fi qaulihim nahnu abnau llahi wa ahibbau, sisi ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu na ni watoto wa Mwenyezi Mungu na vipenzi wao. Wa qaulihim, na neno lao lengine la kudai fadhila na ubora, wakati waliposema lan yadkhula aljannata, hakuna atakayeingia peponi kabisa, illa man kana hudan au nasara, isipokuwa ambaye amekuwa Myahudi Yani akaabudu kwa dini ya Kiyahudi au Nasara, au akawa anaabudu kwa dini ya Kinasara. Lakini lengo lao hawakusudii unasara wala hawakusudii Uyahudi dini, wanakusudia kabila, kwa sababu Uyahudi wa dini ni Uyahudi ambao Nabiullahi Musa alayhi salam ilikuwa mila yake, na ikiwa ni mila yake, kwa nini akawaegema? Lima tuudhunani wakad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum, mbona mwaniudhi? Isitoshe hapo, sisi tukatahadharishwa, tukaambiwa la takunu kalladhina adhau Musa, musiwe nyinyi kama wale ambao walimuudhi Musa. Ikiwa ni kipenzi wa Mwenyezi Mungu akisimama kumuudhi Musa, na naam, Mwenyezi Mungu aliwafadhilisha, lakini hawakutambua fadhila. Fabaraahu Allahu mimma qalu, Mwenyezi Mungu akamkomboa Musa, akamsafisha na kumuokoa na yale waliyosema wakati waliposema kwamba Musa hafai, hana ala za kiume. Fabaraahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Kwa hivyo hapa wao wakasema lan yadkhula aljanna, haingii peponi. Sasa hapa wamekuwa na uamuzi, kule wamedai ni vipenzi, hapa wametukua na uamuzi, lan yadkhula aljanna, hatoingia peponi illa man kana hudan au nasara. Mwenyezi Mungu akanusha, asema hayo wanayoyasema kuwa hakuna atakayeingia peponi isipokuwa Myahudi, isipokuwa Nasara. Tilka amaniyuhum, hayo ni matamanio yao, hayo ni matamanio yao. Kul hatu burhanakum, leteni hoja zenu za kuonyesha kuwa nyinyi ndiyo mtakaoingia peponi pekee. Toeni hoja, si maneno tu ya kusema hivi. Ukisema sisi mabingwa, onyesheni ubingwa wenu. Ikiwa ni timu basi onyeshe vikombe vyake, idai kwa magoli iliyofunga. Huwa hivyo, sisi mabingwa wa kupigana, mulimpiga nani? Sisi mabingwa wa kufanya kheri, zipi hizo kheri? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa wao walipodai kwamba hatoingia mtu peponi isipokuwa sisi Wayahudi au tukiwa Manasara, Mwenyezi Mungu asema matamanio. Kama vile mara nyingine pia Waislamu wako, pepo yetu sisi, pepo yetu huadhiniwa, wewe unkaa barazani, ati pepo yetu, barazani lako, kijiwe chako, hutoka barazani pale kisha ukasema pepo yako, yaingia akilini jamani? Au wewe wataka kuvuna shamba liko lile, nyasi zinjaa, mvua yanyesha, hujaribu kuinua jembe na wewe ukapiga chini katika nyasi, kisha wataka uvune. Huko ndiko huko kunakosemwa Kiswahili, umepanda au umelima pantosha, ukavuna pankwisha. Lazima ufanye. Wewe dai wa peponi hufanyi, utaipata vipi pepo? Utaipata vipi? Sasa ndio Mwenyezi Mungu akasema ni matamanio tu mlionayo, na ikiwa ni kweli, leteni hoja zenu, leteni dalili zenu kuonyesha kuwa nyinyi ni wa peponi. Ukienda katika aya nyingine, Mwenyezi Mungu asema, waambie, kul, sema, falima yuadhibukumullah, ikiwa mwapenzi wa Mungu, mbona Mungu huwaadhibu nyinyi? Hamuoni haya mulipokuwa mwataka kuingia Jerusalem mukapotezwa miaka 40, Mwazunguka mwaitafuta Al-Quds miaka 40, yatihuna fil ardh, wazunguka katika ardhi, wazunguka hapo hapo, hawaioni Baitul Maqdis miaka 40. Wafanya mchezo, ikiwa si adhabu nini? Na kipenzi humtii anayempenda. Ikiwa kipenzi humtii anayempenda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia mtakapokuwa mwaingia Al-Qudus, waqulu hitta, semeni hitta, yani tufutie madhambi Bwana Mola, kwa ukorofi na ushenzi waliokuwa nao. Waqalu hinta, twataka ngano sisi, hatutaki msamaha. Yani nyinyi semeni hinta, Mwenyezi Mungu tufutie nini madhambi. Wakasema hinta, twataka hinta, ngano. Yani mkisema hinta, Mwenyezi Mungu amewapa ahadi, naghfir lakum khatayakum, tutawasamehe dhambi zenu. Wakasema hivyo watakavyowepo. Na walipotakikana waingie, wakipita katika lango la jiji hilo, waingie hivi, wakabadili wakaingia hivi tu kumwonyesha Mwenyezi Mungu bili. Hao vipenzi jamani, kipenzi ni yule ukimwambia lala chini kukanyage, yuko tayari kukanyaga, akanyaga. Ni bebe atakubeba ikiwa kuweza. Usende ukajaribu nyumbani ukamwambia bibi yako mbeba, na yeye mwenyewe pengine ni mgonjwa, ukaenda ukamchomoa bure. Tusijaribiane hivi. Kwa hivyo hawakuwa vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya yalikuwa ni madai ya pili ya wao kusema lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara. Wa amarahumullahu an yaqulu, Mwenyezi Mungu pia aliwaamrisha wao waseme, lamma da'u hadhihi da'wa, walipotoa madai kama haya albatila ya batil ya kusema auliyau lillahi min duni nnas, na wakaambiwa watamani mauti. Kwa nini mbona wameambiwa hivi? Ni kwamba walwaliyu, siku zote wali, siku zote wali ni yule yuathiru al-akhira, anaathirika na akhira, saa zote ana hamu na akhira. Wali yuko hivyo. Na tukisema una hamu na akhira, si kujiua. Hamu ya akhira ni kufanya yale yanayotengeneza akhira, na ndivyo walivyo mawalii, saa zote wanashughulika na akhira. Wakishughulika na akhira, wanafanya yanayoamrishwa Mwenyezi Mungu, ndipo pale vyeo vyao vinapopanda mawalii, wakawa wanaloliomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hulikubali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana waja wake, wakitaka Mungu naye hutaka hivyo hivyo watakavyo. Mkina nani hao? Ndio hao mawalii. Na walii sikudai, walii ni hali ambayo mtu huwa nayo kwa ukuruba wake na Mola wake, na aweza kawa hajijui kamwe, na kumbe yeye ni walii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sasa wao wale ni madai, wanajiita, wanasema sisi mawalii, sisi nani, sisi nani. Na ukampata mtu akwambia hivyo, mjue ni mrongo. Mwambia kidogo nikasirishana nao, usitende na mimi, mimi walii, wajua takuapiza hivi sasa. Walii kazi yake kuapiza watu, sivyo? Walii hajidai, hawa wanajidai. Walipojidai Mwenyezi Mungu ndio akawekea masharti, na masharti yenyewe hawakuweza kuyatekeleza yote. Mwenyezi Mungu ndio mahali pengine akawaambia, mbona basi kawaadhibu, bali nyinyi ni watu wabaya.
Muharrar al-Wajiz fi tafsir al-Kitab al-Aziz, Ibn Atiya asema katika juzuu ya 14 ukurasa wa 444 asema kuwa huyu Abdul Haq bin Atiya asema ruya kumepokewa annaha nazalat bisababi Yahudi al-Madina. Aya hii kul ya ayyuhalladhina hadu imeteremka kwa sababu ya Wayahudi wa Madina. Lamma dhahara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wakati alipodhihiri mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, yani amedhihiri ni mtume. Khatabu Yahuda Khaybar, wale watu wa Madina wakawazungumzia Wayahudi wa Khaybar fi amri, kuhusu jambo lake huyu mtume, wawaambia Wayahudi wa Khaybar, jamani, kumekuja huyu mtume sasa, na nyinyi ndio mliokuwa mkituambia zama zake zimefika, na akija nyinyi ni wa kwanza kumfuata. Sasa huyu ndiye twawauliza, mwasemaje? Fadhakaru nubuwatahu, wakautaja utume wake. Waqalu, na wakasema, lahum, kuambia wao, in raaitum, ikiwa nyinyi mwaona, ittibaahu, kumfuata yeye, ata'nakum, tutawatii nyinyi Wayahudi wa Khaybar. Ikiwa mwaona kwamba sisi twafaa kumfuata au huyu yuwafaa kufuatwa, tuko tayari sisi tutawatii nyinyi Wayahudi, tumfuate huyu mtume. Wa in raaitum, na mukiona, khilafahu, kumukhalifu, kwamba tusimtii, khalafnahu, tutamukhalifu, ma'akum, pamoja na nyinyi. Fajaahum jawabu, hapo likaja jawabu ahli Khaybara, la watu wa Khaybara, biqaulihim yaquluna, wakawa wanasema kwa neno lao, nahnu abnau Ibrahim, sisi ni wana wa Ibrahim alayhi salam, Khalilur Rahman, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, wa abnau Uzair, na sisi ni wana wa Uzair ibnullah, mwana wa Mungu, kama vile ilivyo Qur'an. Waqalat alyahudu Uzair ibnullah, walisema Mayahudi Uzairi ni mwana wa Mungu. Waqalat an-nasara, na wakasema Wanasara Almasihu ibnullah, Isa ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo hawa wasema Uzairi ni mwana wa Mungu Mayahudi, na Wanasara wasema nani? Isa ni mwana wa Mungu. Katika aya nyingine ndani ya Suratul Baqara Mwenyezi Mungu asema waqalatil yahudu laysat an-nasara ala shay, Wayahudi wakasema Wanasara hawana lolote kutokana na dini yao na ufuasi wao. Waqalatin nasara, na wakasema Wanasara laysat alyahudu ala shay, Wayahudi hawana kitu. Wahum yatluna alkitaba, na wote wanasoma kitabu. Taurati wanaisoma, Injili wanaisoma na Qur'ani. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim, hivi ndivyo walivyosema wale wasojua mfano wao. Ndio kazi yao. Sasa hapa walipoletewa habari hizi kwamba nyinyi ndiyo mlotutajia kwamba mtume yuaje na sasa amekuja, twambieni tumtii ama tumukhalifu? Wakasema sisi wana wa Ibrahim kipenzi cha Mwenyezi Mungu, sisi wana wa Uzair mwana wa Mungu, wa minna al-anbiya, na sisi Wayahudi mitume wametoka kwetu. Wa mata kanat an-nubuwatu min al-arab, tangu lini utume utoke kwa Waarabu? Kipengele hicho cha kuanza kukataa kumkataa mtume, kipengele cha kutaka kuwahadaa watu wa Madina, ambia utume uko kwa Wayahudi, tangu lini Waarabu kupata mtume? Angalia maneno yao, nahnu ahaqu binnubuwa, sisi ni haki zaidi Kwa utume, kana kwamba huyu Mungu wao ndiye wanaompeleka, kana kwamba Mungu ni mfano wa rais achaguliwe. Mwenyezi Mungu hayuko hivyo wala hapangiwi. Hatuwezi kumwambia Mwenyezi Mungu mchague fulani awe mtume, mchague fulani awe sahaba, mchague fulani awe mfalme. Mwenyezi Mungu ndiye anayechagua. Waliposema kuwa sisi ni haki kupata utume kuliko Muhammad alayhi salatu wassalam, wala sabila ila ittibaihi, wala hakuna njia ya kumfuata Muhammad sisi. Fanazalat, ikateremka aya hii, bimaana innakum, hakika nyinyi, idha kuntum min Allahi, ikiwa nyinyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, bihadhihi almanzila, muna daraja hii, faqarribuhu, basi jikurubusheni kwake yeye, au kuweni karibu na yeye, muangalie atakavyokuwa. Faqarabatu hadhihi alhayat, ukaribu wa maisha haya alhasisa, ambayo ni dhaifu, ahabu ilaikum, kwenu nyinyi yanapendeza zaidi. Hamtaki maisha yale ya akhera. Hebu kurubieni, ombeni, mwende kwake, mufe hivi sasa. Si nyinyi mwaona kwamba nyinyi ni haki kwa hili? Basi hebu kurubieni kwake Mungu muangalie. Lakini mnalolitaka ni la maisha ya kidunia ambayo ni maisha ya makweli, na maisha ya akhera ndiyo yanayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko haya muyapenda nyinyi duniani. Fatamannau lmauta, tamanini mauti, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Ta'taqiduna, munaitakidi, fi anfusikum, katika nafsi zenu, hadhihi almanzila, kwamba muna daraja hii. Ikiwa mnaitakidi muna daraja ya uwali, muna daraja ya kuwa ni vipenzi kwa Mwenyezi Mungu, basi fanyeni hivyo, muangalie kitakachowakuta. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kumtii yeye, na atujalie ni wenye kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atujalie ni wenye kukubaliwa tunayoyafanya. Ikiwa kuna swali na